Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV na unayependa burudani, na leo uko nami Anko G nikiripoti moja kwa moja kutokea katika shule ya msingi Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Kama unakumbuka last time tulikuwa katika shule ya Mabawe, shule ya msingi katika mahafali. Nikakuletea burudani na nikakwambia kwamba tunaendelea kuweka kumbukumbu, na leo na kuwekea kumbukumbu nyingine tena kutokea katika shule ya msingi Ibuga, na wakikuletea burudani nzuri kabisa. Hapa utasikia wakiwa wanatumia lugha yao ya Kihangaza, wakicheza namna hii kwa staili kama hizi ambazo unazishuhudia hapa. Hivyo sasa nisiweze kukumalizia utamu huu, uweze kusikiliza kabisa na kutazama kinagaubaga, lakini kubwa zaidi tunaweka kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini pia hata kizazi kilichopo kwa sasa hivi kinakuwa kinaburudika kwa kutazama hivi. Hebu enjoy. Mtazamaji, baada ya kuona kabisa dance hiyo hapo kutokea kwa watoto hawa wa shule ya msingi Ibuga, sasa nakuletea burudani nyingine tena kutokea hapa hapa, lakini yenyewe wanatumia lugha ya Kiswahili. Ushuhudie jinsi gani ambavyo wanakata mauno namna hii kama ambavyo nashuhudia hapa. Nisiweze kumalizia utamu, hebu enjoy.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kuichagua Simamia TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo, na sisi tunasema tunaweka kumbukumbu ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho, tukikuletea burudani hizi ambazo mara nyingi zimekuwa hazionekani, na ukiangalia kama hapo, na mimi nimeshuhudia ngoma ikipigwa kwa kutumia kindoo fulani hivi kile cha kuwekea maji au kuwekea mafuta na mambo mengine kama hayo, lakini mziki ukitoka mzuri, wakicheza na wakikata mauno kama ambavyo umeshuhudia. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com. Nilikuwa nami Anko G nikiripotia hapa kutoka katika shule ya msingi Ibuga, kata ya Kabanga na Ngara, mkoani Kagera. Asante.